Mtazamaji wa Kipepeo Digital, mimi naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Kwa mara nyingine tena, kama nilivyokuambia, tutakuwepo hapa katika viwanja vya Fun City vinavyopatikana Kigamboni, jiji la Dar es Salaam. Leo ndo siku ile ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu pamoja na watoto wenye uhitaji maalum. Kama unavyoona, watoto kweli wameweza kufurahi, wanaenjoy, yani wamesahau shida zote. Nimezungumza na wadau wawili watatu, nao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Khalifa Bakari, ni HR and Administration Manager Fun City Kigamboni, lakini pia ni Head of Marketing wa Fun City. Wote ambao mmefika siku ya leo, ikiwa ni tukio la kwanza la Fun City First Annual Charity Event, ni tukio ambalo kiukweli hatukutegemea linaweza likawa zaidi ya pale tulipotarajia. Tunawashukuru wote ambao wamefika siku ya leo kwa kuungana nasi katika tukio hili kubwa na tukio hili muhimu kwa watoto wetu kutengeneza kesho yao iliyo bora. Siku ya leo imekuwa bora kwa sababu hadi sasa hivi tangia tumeanza, nadhani mambo yanakwenda vizuri, watoto wanafurahi kama tunavyoona katika baadhi ya maeneo. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wale wadau wote ambao walikuwa wanagusa namna moja au nyingine, ambapo wameweza kusaidia pia kuwa sehemu ya tukio hili na kufanikisha, ikiwemo ndugu zetu wa Cultural Central of Iran kwa upande wa hapa Dar es Salaam, wamekuwa ni watu ambao wameplay part kubwa na wadau wengine wengi. Lakini mwishoni kabisa nivishukuru vituo vyote ambavyo vimefika. Najua pia wapo wadau ambao tuliwaalika kufika lakini hawakubahatika kufika, lakini tunaamini kwamba wakati mwingine pia nao wanaweza wakafika. Lakini pia tunasisitiza wadau mbalimbali kuweza kuungana nasi katika tukio hili pale ambapo tutalitangaza tena. Tunategemea iwe kwa ubora, iwe kwa uzuri zaidi. Lakini mwisho kabisa tuwaambie tu wale wadau ambao najua changamoto zilikuwa ni nyingi, wako wanaotamani kufika lakini hawakupata usafiri, wako ambao walitamani kufika lakini walikuwa na ratiba zingine zimewabana. Ni kwamba awamu inayokuja tutajipanga vyema kuhakikisha watoto wote ambao watakuja Fun City tuta accommodate kuanzia kila kitu tangia wanapotoka, lakini tutachukua wengi zaidi, ikiwezekana mara 3 hadi 5 ya hawa ambao wamekuja awamu hii. Kwa asanteni sana. Pia niwashukuru na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuwa sehemu kubwa ya tukio hili tangia tumeanza hadi sasa tulipo. Mmekuwa sehemu kubwa ya kuifahamisha jamii, ya kuifundisha jamii namna gani ambavyo tunaweza tukaungana pamoja.
Joel Temba ni mkurugenzi wa Africa Initiative Development Foundation, yani IDF. Hii ni taasisi isiyokuwa kiserikali na ambayo inajipambanua kikamilifu ndani ya jamii kuhakikisha kwamba inaisaidia serikali kutekeleza afua mbalimbali za kimkakati hususan kwenye eneo la jamii, makundi maalum kama watoto wenye mahitaji, wanawake, afya pamoja na elimu. Na leo mtashuhudia namna ambavyo tumekuwa na tukio la kihistoria hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa kufanyika, tukio ambalo limewakutanisha watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum kutoka kwenye vituo vya malezi zaidi ya 30 hapa katika jiji la Dar es Salaam. Tumeungana hapa na Fun City na mkurugenzi kuhakikisha ya kwamba kama IDF tunasherekea na watoto hawa, tunafurahi na watoto hawa, na mtashuhudia tukio ambalo limejumuisha watoto hawa zaidi ya 2000 pamoja na Watanzania wengine zaidi ya 8,000, kwa ujumla watu 10,000. Basi ni tukio la kihistoria, na lengo kubwa kabisa nini hasa, mnaweza mkajiuliza, ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa fursa sawa kwa vijana wetu, kuhakikisha ya kwamba hata watoto wenye ulemavu wanapata fursa sawa, wanapata burudani sawa, wanapata haki ya elimu sawa, wanapata haki ya kushare ule ujuzi, maarifa, furaha, burudani na kile kilichoko ndani yao pamoja na watu wengine. Tumekuwa tukishuhudia Watanzania wengine kama shule za sekondari, vyuo pamoja na mabonanza mengine wakikutana pamoja, lakini watoto wenye ulemavu wakikutana pamoja, wakifurahi pamoja. Tukasema kama IDF pamoja na Fun City tuunde tukio la kihistoria ambalo litawakutanisha haya makundi pamoja ili waweze kufurahi na kuonyesha kila ambacho kiko ndani ya uwezo wao.
Naitwa Agnes Jackson Runduma. Mimi ni mfanya biashara wa aina mbalimbali, nafanya biashara ya viwanja, nafanya biashara nyingi tu ambazo zinaniingizia kipato. Nazungumzia tamasha la leo. Kwanza ni zuri sana, watoto wameitika na watoto wamefurahi. Watoto wetu wanapenda sana michezo, watoto wanapenda kutoka, watoto wanapenda vitu vizuri. Hapa Fun City kuna bembea nyingi sana, kuna sehemu nyingi sana za watoto kufurahi. Watoto wanapenda michezo, Yaani watoto leo wamefurahi kwa kweli, yani tunashukuru sana wadhamini, wadau ambao ndio wakina sisi, tumejitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la leo. Na kingine tunawakaribisha watoto wa sehemu mbalimbali kuja kufurahia hili eneo. Na pia nazungumzia juu ya kutoa sadaka kwa ajili ya watoto yatima. Tuwe tuna moyo wa kutoa, tuwe na roho ya kujitolea kwa watoto. Mimi namshukuru sana Mungu amenisukuma tu kufanya hiki kitu na wadau wa Fun City pamoja na foundation mbalimbali ambazo zimeshiriki huduma hii. Ni huduma ambayo nikopo naifanya, ni huduma ambayo ni nzuri, ni huduma ambayo inanipa baraka. Kwa kweli nashukuru, tunafurahi, tunacheza, tunakula, yani kila kitu ni shangwe. Karibuni sana. Kupitia hili tamasha leo nimejifunza kwanza kufurahi. Maisha ni furaha. Yaani jinsi nilivyoona watoto walivyokuwa na furaha, yani wana furaha kwa sababu wamekutana na watoto wenzao kutoka sehemu mbalimbali. Yani kila mtoto yuko na shangwe nyingi sana. Neno langu la mwisho kwa wafanyabiashara wenzangu ambao tunafanya biashara, tunapata riziki, tukumbuke watoto yatima. Tukumbuke watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tukumbuke watoto ambao wana changamoto. Yaani tusio tunapata kitu kwa ajili yetu sisi tu. Yaani mimi na watoto wangu, hapana. Kuna watoto wengine wa wenzetu waliowaacha. Kumbuka wewe leo hupo, kesho haupo. Hawa watoto wako watakuja pia kulelewa na watu wengine. Kwa hiyo tuwe tunajitoa hivi tukiwa wazima, tukiwa tunapata, tuwe tunajitoa kwa watoto wa wenzetu. Kama hivi unatoa chochote, watoto wanakula, wanaenjoy, wanafurahi na sisi tunabarikiwa na biashara zetu zinakuwa.